Hello, karibuni tena katika kipindi chetu cha Karakana Mkwanja. Kama mnavyokumbuka, madhumuni yetu ni yale yale, Wealth creation. Karakana Mkwanja ni garage ya mambo ya fedha, na katika gereji hii tuna mambo matatu ambayo tutakuwa tunayazungumzia. Kuna mambo ya mindset, yani mitazamo yetu kuhusu mali, kuhusu utafutaji ikoje. Jambo la pili tunaangalia masuala ya elimu ya fedha, maana kuna mitazamo, lakini kuwa na skills, zile principles zinazo surround pesa. Lakini pia kuna swala la ujasiriamali ambazo ni skills za nini cha kufanya, tabia, nini tunachotakiwa tukifanye na tufanye vipi ili kufanikiwa. Jamani, mindset, yani kichwa, mawazo ya yule anayetafuta sawa sawa na yule asiyotafuta, anayetafuta na kupata, ni kitu very key. Ukiwa na mindset sahihi towards wealth, towards money, chochote unachofanya kitaenda. Kwa hiyo ndio maana mimi msisitizo wangu sana uko kwenye mindset. Sasa leo tuna mada fupi sana. Tunataka kuangalia, je, nini siri ya mafanikio? Ni bahati au weledi, uvumilivu, na udumifu katika vitu unavyovifanya? Twende pamoja, usiniache, kwa sababu ni kitu muhimu. Sasa ni mara nyingi sana tumesikia fulani ana bahati, fulani bwana ana bahati sana, yaani lile dili tena kakipata, amefanikiwa tena, huyu jamaa ana bahati kweli katika mambo yake. Sikatai, bahati zipo na zipo sana, lakini bahati zikikutana na mtu mwenye mikakati, zikikutana na mtu mwenye bidii, zikikutana na mtu ambaye ana jitihada, ana udumifu, ndio ile bahati na materialize kwa mafanikio. Yeah? Lakini ukiangalia, na ndio leo nataka tuangalie hivi nyuma hizi bahati tunazoziita bahati kuna nini? Yeah? Hivi tumeshawahi kuchungulia kuona jasho tena consistently, jasho la muda mrefu ambalo huyu mtu anayekuja baadaye tunasema tu, yule bwana yani amepiga dili, amefanikiwa. Tunafahamu jitihada zake, Tunajua huyu mtu anaamka saa ngapi, tunajua huyu mtu analala saa ngapi, Mara nyingi ukienda nyuma ya hii bahati, utakutana na mtu jasiri, utakutana na mtu consistent, yani yule king'ang'anizi, akianza kitu atapambana nacho. Hiki kimeshindikana, atachukua kingine. Hiki amekwamia wapi, skills zimekuwa mbovu, ataenda ataongeza skills na kadhalika na kadhalika na kadhalika. Sikatai kuna watu wanafanikiwa kiurahisi kupitia kurithi, Kuna channel zingine ambazo kwa kweli labda ni nje ya scope hii zipo, lakini hizo hatuzizungumzii leo. Sisi tunaangalia walio wengi. Walio wengi kwa kweli mafanikio sio simple, hayaji kwa bahati, yanakuja kwa hustling, yanakuja kwa jitihada, Sasa kama wewe ni mmoja wa wengi, nikiwemo mimi, ambao hatuna, yani huna mahali pa kurithi, you have to struggle, you have to fight, basi hiki kipindi kinakuhusu. Yule ambaye channel zako ziko safi, anaangalia huku huku na huku, anajua mimi hapa kuna kitu nitarithi, kuna connection fulani ready made. I doubt kama ataweza kumaintain, lakini yapo. Hao sio tunaowalenga leo. Leo tunalenga watu ambao bidii zao, udumifu wao, uvumilivu wao ndio unaofikisha kwenye kufanikiwa. Kwa misingi hiyo, leo wale wenzangu na mimi, usipoteze muda wa kulialia. Jamani, kuna kulialia sana, kusubiri bahati, kusubiri connection. Naomba niwakumbushe, kama tunasema kuna bahati, Yaani kitu tu kinakudondokea unafanikiwa. Lakini mnajua kwamba nyuma ya bahati kuna majanga. Nyuma ya bahati, kama kuna bahati pia kuna mikosi, sio? Kama jinsi ambavyo unaweza ukafanikiwa bila kutarajia, basi kuna kuanguka bila kutarajia. Kwa hiyo ningependa tuangalie pande zote mbili. Hata wale ambao wanakutana na majanga lakini principles zinabaki pale pale, kwamba wamejipanga, wana consistency, wana ung'ang'anizi. Napenda sana leo kusisitiza habari ya ung'ang'anizi kwenye kile kitu unachokifanya. Kwa sababu ili upate mastery, umaster kitu unachokifanya, iwe unafanya maua, Kama unataka maua yako wewe bora mpaka uambie wewe, mpaka uitwe mama maua, lazima ung'ang'anie, sio kitu cha siku moja. Kama wewe ni mfugaji, huwezi ukawa mfugaji maarufu kwa siku moja. Kwa hiyo kwa wale ambao wanataka kufanikiwa, napenda kuambia kwenye ujasiriamali majanga yapo, madhara yapo, bahati mbaya zipo, lakini hata kama umekutana nayo, kama umejipanga, bado utapita katika hilo janga. Nafikiri wengi mmeshasikia kuna huu msemo anasema sterling hauawi. Mnaelewa maana yake nini? Yaani mpaka mtu kaitwa sterling, maana yake wewe kwenye kile kitu umebobea. Sasa sterling hauawi kwa sababu sterling kajipanga. Umenielewa? Kwa hiyo kuwa sterling kwenye kile unachokifanya, iwe ni ofisini, kama wewe ni sterling, zikija retrenchment wewe hawatakutoa kwa sababu wewe ni sterling na huwezi kuuawa. Huwezi ukatolewa kiurahisi rahisi. Kwa hiyo leo msisitizo mwingi uko kwamba hata katika majanga, wale ambao ni wadumifu, ni weredi, watakuwa tu na njia ya kutoka. Umeona? Nitapenda kuwapa mfano mmoja. Kuna story fulani ya, kama mtu unafuatilia mambo, kule Mbeya kulikuwa na masoko fulani yako maarufu yanaitwaga masoko ya Sido. Wengine wanataga masoko ya Wakinga. Yaani nakumbuka yale masoko yameshaungua karibu mara tatu. Yaani yanaungua yote mpaka watu wanasema jamani, lelelelele, hapa kuna nini? Kuna uchawi. Hawa watu wape miezi 6, maduka yamejaa. Unajiuliza watu wanafanya nini? Ni kwamba wale ni mastering wa vitu wanavyovifanya. Kwa hiyo majanga yamekuja, lakini wameyatumia yale majanga, wamejifunza nini kilichowasababisha wapate majanga na wakafanya vizuri zaidi. Mara nyingi in fact watu wanaanguka, wakisimama wanasimama wanakuwa imara kuliko kabla ya walivyokuwa kabla. Leo sina kitu kirefu, nilikuwa tu nataka kuangalia nafasi ya bahati vis-a-vis jitihada na wewe mwenyewe kuhaso kujitengenezea kesho yako na kesho ya vizazi vyako. Kwa leo nia yangu ni kuambia wasikilizaji wangu kwamba bahati ikikutana na watu walio tayari, ile bahati inakuwa mafanikio endelevu. Vile vile bahati mbaya, mikosi, majanga yakikutana na watu ambao wamejipanga, wana bounce, yani wana bounce back, inakuwa hiyo ni kama mtu anapata tu mteremko anasimama. Sasa kuna sababu, yani kuna vitu vingi vinavyomfanya mtu afikie hiyo hali ya kuwa sterling wa kitu anachokifanya. Kipindi kijacho tunaenda kuangalia characteristics, tabia za mafanikio ambazo zitakufanya wewe kwanza uweze kuiona bahati na kukutana nayo na kuitana round ile bahati ikawa story nyingine, ikatengeneza historia yako ya maisha. Lakini wakati huo ni tabia gani zitakazo kufanya wewe hata ukipata majanga isiwe mwisho wa safari yako, ubounce back yale majanga ya kufanya wewe uinuke tena ukiwa strong zaidi. Basi msiache kunifuatilia katika kipindi chetu cha Karakana Mkwanja kwa ajili ya haya na mengine mengi, kwa sababu kufanikiwa ni characteristics ambazo zinakuwa ndani za mtu. Uzuri, characteristics zinaweza kujengwa. Unaweza kuwa huna, lakini kwa kusikiliza. Binafsi mimi ni mmoja wa muumini sana wa Jifunza na nimekuwa nikijifunza kwa umri wangu bado najifunza, na ninaona kabisa naweza nikareform nikajirekebisha, kama niliamkia huku nikalalia huku. Kwa hiyo na wewe ndugu yangu, uwe kijana, uwe katika shughuli yoyote unafanya, uwe umeajiriwa, uwe umejiajiri, jifunze namna ya kuwa resilience katika mambo yako, katika jitihada zako, ili ufanikiwe. Usitegemee bahati. Bye bye, see you next time.